Store for us. Today we'll be checking the three promises of the Father. But before we get to the promises, how do we get to be called the children of God? Ndio uweze kuitwa mwana wa Mungu, lazima kwanza upitie hali ya ubatizo. The moment you are baptized, that is when now you get the seal to be called the child of God. And we'll be reading from the book of Luke chapter 3, verse 21. Luke chapter 3, verse 21, all the way to 22. And it says, "When all the people were being baptized, Jesus was baptized too. And as he was praying, heavens were opened, and the Holy Spirit descended on him in a bodily form like a dove. A voice came from heaven, 'You are my son, with whom I love, with you I am well pleased. You are my son, with whom I love, with you I am well pleased.'" I believe all of us hapa tulipitia hiyo hali ya kubatizwa, na the moment umetumbukizwa kwa hiyo maji na umerudi juu, these are the words that now speak upon your life. This is my son, with whom, this is my son, with whom I love, with whom I am well pleased. Huyu ni mwanangu ambaye napenda. So the first promise of the Father to us is the promise of sonship. Ahadi ya kuitwa mwana wake. Ahadi ya kuitwa wake. So the promise of the Father, and that is received. So as Jesus was being baptized, we saw the heaven opened and the Holy Spirit descended in form of a dove. So the moment we also as Christians are baptized, we get to receive the Holy Spirit. And the moment we receive the Holy Spirit, we get that connection between me and the Holy Spirit. Yenye sasa hiyo sasa ndo inaweka ile muhuri ya mimi sasa ni mwana wake. The promise of sonship. And the moment I am called his own, the moment I am called his son, his daughter, ni kama hiyo picha ya huyu mtoto mwenye amezaliwa ameshikwa hivi na wazazi wake, wanamwangalia, wanatabasamu, wako na a lot of good expectations about this child. They are sure that this child will not lack. They are sure that this child will be clothed. They are sure that this child is in good hands. The promise of sonship. Then we move to the second promise. So sijui kama hapo mahali tumefika, do you have the Holy Spirit with you? Have you been baptized? Umebatizwa ndio au la? Kwa hivyo nyinyi wote hamjabatizwa. Kunyamaza ni kusema la. Tumebatizwa ndio au la? Uko na Roho Mtakatifu ndani yako? So inamaanisha wewe ni mwana wa Mungu. So the second promise is the promise of a helper. The moment I receive God and I am his child, he now becomes a helper to me. So he promises me to be a helper. This helper we get to read from the book of Galatians. Galatians chapter 4, verse 6. And it says, "Because you are his son, God sent the Spirit of his Son into our hearts. The Spirit who calls Out, Abba, Father. So you are no longer a slave, but a child of God. I'll read again. Galatians chapter 4, verse 6, it says, "Because you are his son, God has sent the Spirit to his Son into our hearts, the Spirit who calls out, Father, Abba, Father. You are no longer a slave, but you are a child of God." Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Sasa huyu Roho Mtakatifu anakuwa msaidizi ndani yako, that whenever you are in crisis, you have the authority to call out the name of the Lord and he can be able to come through for you. You can be able, the Holy Spirit now will be interceding for you. The Holy Spirit will always be there to direct you. The Holy Spirit will always be there to guide you. The Holy Spirit will not leave your side. He is your guide. Remember the story in Daniel chapter 3, the story of Shadrach, Meshach, and Abednego. In the time of leadership of, alikuwa anaitwa King nani? Na? Nebuchadnezzar. Hapa tunaenda ana kwa ana pamoja tafadhali. The time of leadership of King Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar aliamka tu siku moja akaamua atengeneze mungu wake wa dhahabu na akaambia watu wake wote wenye anaongoza, mkisikia tarumbeta, mkisikia any type of music, it's time for worship and you have to worship this God that I have created, this golden God, and you have to bow down. Alafu sasa kuna Shadrach, Meshach na Abednego. Hiyo matangazo yote inapita, watu wao wako sisi hii haituhusu, sisi tuko na Mungu wetu na sisi hatuwezi inamia Mungu mwingine. And then the music was playing and everybody was bowing and worshiping. But Shadrach, Meshach and Abednego were not. And of course, kila kijiji inakwanga Gikuyu tumetaga akinyia gĩko akinyia ũhoro. Sasa hawa watu, they're like spies. They saw and they were like, "Hey, king, hawa watu saa zote ni masaa ya kuabudu, hawa watu hawaabudu." So Nebukadneza na uongozi wake wote akawaita, kwa nini ninyi hamwabudu? Na ndio waone kama ni ukweli hawaabudu, hizo masaa ya kuabudu ikafika, na hao wakakataa kabisa, hawakuinamia mungu mwingine, na wakasema sisi hata kama mnasema mtaturusha kwa moto, sisi tuko na uhakika Mungu wetu atatupigania. They had that confidence of their helper. And so ndo wao mmekataa kuabudu, haya moto iongezewe. Hiyo moto inasemekananga in Daniel 3, the fire was so big that hata hawa askari ambao walikuwa wanaunda hiyo moto, huo moto uliwalamba. Ehe. Na mama kwa ana kwa ana na mimi. Huo moto uliwalamba and they did not make it. But now here is Shadrach, Meshach and Abednego. There are three. Wao wakarushwa kwa hiyo moto. And of course wako na manguo yao. Mi nimeona mtu akifanyiwa mob na amechomwa, nguo inachomekanga immediately na the skin starts burning. So hao wamerushwa ndani, kila mtu anawazunguka aone sinema. Juu si king alikuwa amesema kuabudu, nyinyi ndio mnajifanya hamwezi abudu. And then they were not fearing, so wakarushwa kwa moto. Everybody's expectation was, hawa watu tumewapea dakika kadhaa and they are going to be dead. Only for them, actually it's written, Nebuchadnezzar himself alikuwa tu hapo awaone, alafu yeye ako ile design, yeye hata ndo alinotice, mimi nilisema watu watatu warushwe, huyu wanne ni nani? Huyu wanne Mwenye amerushwa hapa, unaona hapa ndani ni nani? And immediately he instructed for the fire to be put off for them so that they can come out and see. And they came out, hata moshi hawako wananuka, hata nguo zao hazikuwa zimechomeka. That is what it means to have a helper in your life. Holy Spirit will always be there to protect you, no matter what the enemy has in store for you. The Holy Spirit will always be by your side to show you the direction, to show you in confidence. But that shida yetu inakuanga moja. Mimi najua niko na msaidizi kando yangu, lakini I have my doubts. Na doubt. Niko, ai, mani, hapa nitatokea aje? Ai, hapa nitaweza kweli? Yet we're supposed to walk with confidence like Shadrach, Meshach and Abednego. Walking in confidence, walking in courage, knowing that you have a helper by your side, no matter how bad the battle is, you know you'll emerge victorious kwa sababu kuna msaidizi kando yako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naona kuna watu wameanza kunishikilia kwa maombi. Asanteni sana, nahitaji hiyo maombi yenu leo. Yeah. So God is basically asking us, we should not worry about anything. We should not worry about what to eat. We should not worry about what to wear. We should not worry about tomorrow. He is there by our side. Yeye ndo anaclothe hizi maua maridadi hivi. Hata kama tulipanda, umaridadi wake sisi hata tujui imetoa wapi. That is the power of the Father. Because that plant, it has no one else. It cannot depend on me. I cannot beautify it. But God is capable of beautifying it. Why can't you be? Why can't you be like that plant outside there? Ile haujali. Unaishi maisha yako one day at a time. Unajua, ai, sasa kwa hivi mimi najua Mungu atacome through. Atakuja, atafungua njia. Uko na confidence about your father. You have courage about your father. Huyu mtoto mdogo, yeye akiamka inakuanga nawaitanga KK community, kukula, kulala, kucheza, hizo KK zote. Lakini huyu mtoto hata akicheza huko anajua mimi nikicheza nikirudi kwa nyumba nitapata chakula juu ya meza. Nikicheza nikirudi kwa nyumba nitapata nguo safi. Nikicheza nikirudi kwa nyumba nitapata nyumba ya kulala ndani. Why can't we be like those children and depend on our helper? Na tuache kuwa na doubts na Mungu wetu. He is our helper. He said, do not worry about what you're going to eat, about what you're going to drink, about what you're going to wear. He is your Father in heaven. Hello, hello. Hello, hello. Tuko sambamba? And now we move to the third and last promise. Hii ni ya Gen Z, inaenda mbio mbio. So the first promise started with the promise of sonship. We came to the promise of a helper. And the third thing he promises us is the promise of a key. Ahadi ya funguo. So the promise of a key, we get it from the book of Matthew, Matthew chapter 16, verse 13 to 20. Matthew 16, 13 to 20.
Says, so this is the story of Peter. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say the Son of Man is?" They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others say Jeremiah or one of the prophets. But what about you?" He asked, "Who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Messiah, Son of the living God." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of John, for this was not revealed to you by flesh and by blood, but by the Father in heaven. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates, 18, and the gates of Hades will not overcome it. I will give you the key of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. The promise of the king. Ahadi ya ufunguo. So basically, this story, it's a very simple story. Hapa, Jesus was basically asking them, "Who do people say I am huku nje?" Wako, ai, huku nje tunasikia wakisema wewe ni Elijah, huku nje tunasikia wakisema wewe ni one of these prophets to come. Lakini Yesu anakuwa ile intentional na Peter, wewe Peter ndio unanifuatanga, wewe unasema mimi ni nani? And Peter immediately, with a lot of wisdom, was able to see that, hey, you are the Son of God. Na immediately, na with that response, hapo ndo funguo ya kwanza ya Peter ilipata, the key of revelation. Key of revelation ni ile unaweza kuona before you go anywhere, you are with Christ. Like mwanzo wako unaanza na Mungu, anaweza kukuonyesha mbele kuko aje. Juu Peter, if he did not have God in him, if he did not have the Holy Spirit in him, there's no way he would have gotten the revelation, the promise of a king. Na hapo ndo aliambiwa, hey, wewe sasa juu because of this you have revealed, because of what you said today, because of the wisdom that you had today, he got the key to the kingdom of God. Funguo ile na vile inamalizia hiyo ya whatever you will bind. Niweke hapo. I will give you the key of the kingdom of heaven. Whatever you will bind on earth will be bound in heaven. Whatever you will loose on earth will be loosed in heaven. That is the power of the key. Sijui kama uko na funguo. Sijui kama uko na funguo. Sijui funguo yako unaitumianga saa ngapi? Ama funguo yako ni funguo ya doubt, funguo yako ni haiwezekani, funguo yako ni ai saa zote. But the moment you accepted baptism, you became the son of God, and he sent you a helper. And now this helper has given you a key, a key that you can use to bind, a key that you can use to open doors, a key that you can use to move to places, a key that. But sasa hii funguo pia lazima ujue hii funguo ni ya wapi. Si funguo zote zinafunguanga ile mlango. Kila mlango iko na funguo yake sasa. So ile funguo yenye wewe umepewa inafungua wapi? Ni funguo ya kufukuza mapepo, ni funguo ya interceding, Funguo ya compassion ni funguo ya nini wengine huu umepewa ya ufalme wa mbinguni. Na ndio uweze kujua funguo yako inafungua wapi, you have to be connected to Christ. Hapa ndio tunaambiwa kila mtu ako na a certain gift that they were given by God, but wengine wetu tumelalia hizi vipaji ambazo tulipewa kwa sababu we do not have that connection with God. That is why we've never been able to use these gifts. Ama hizi labda wengi wetu wanasemanga mimi ningekuwanga mwimbaji, mimi nikilala hivi naotanga. Lakini hiyo kipaji yako haitumiki vizuri kwa sababu urafiki wako wewe na Mungu, you are not in a good close relationship with Him. That is why your gift umefunguliwa tu kidogo, but the moment you accept, you open up to God, He gives you now the full key. Yenye sasa unafungua milango zako zote, kipaji chako kinaweza kutumika vizuri, kipaji chako kinakuwa cha baraka. Na nikimaliza, namaliza na Job chapter 22 verse 21. Job 22 verse 21. It says, "Submit to God and be at peace with Him. In this way, prosperity will come to you." Submit to God and be at peace with Him. In this way, prosperity will come to you. Give it to God and everything will be fine. Let Him tell you what to do. Submit to God and prosperity will follow you. Kila kitu mwachia Mungu. Let God take the lead and we follow. Ukimwachia, ukisikia wewe kuwa mtoto, mtoto unajua kuna siku anaweza amka ukiwa mzazi adictate. Lazima wewe mzazi ndio unajua kenye mtoto atafanya, but si mtoto ajue kenye wewe mzazi utafanya. So that is what it means to submit to God. Accept being a child. Kubali wewe ni mtoto na uwache baba aongoze. Accept being the child and let God lead, and prosperity will follow you. Ukikubali kubaliana na hayo, good things will come your way, order will come your way, wisdom will come your way, peace will come your way, worry will go away. Na kwa hayo machache na mengi, asanteni sana. Karibu Bishop.